Kwa kifupi ni kwamba jana usiku wabunge hatujalala. Wabunge wengi tumekesha stendi ya mabasi ya Dodoma kwa sababu sisi ni wawakilishi na wabunge wa upinzani. Tumekesha pale stendi kwa sababu wananchi wetu wamepiga simu, wa Tanzania, wanafunzi wengi wamekosa kwanza magari, cha pili wengi walikuwa hawana fedha, tatu wamefukuzwa siku ya weekend, tano Dodoma ni mji mdogo ambao huna hata ndugu wa kuweza kuaccommodate wanafunzi zaidi ya 7802. Sasa wanafukuzwa siku ya Jumapili, wanapewa muda wa masaa 24. Makosa sio ya kwao, serikali ndio imeshindwa kulipa wahadhiri. Wanachodai masikini hao ni elimu, na cha ajabu watu hao wameletwa na program maalum ya serikali ya awamu ya 4 iliyopita kwa ajili ya kuondoa shida ya tatizo la walimu wa sayansi kwenye shule za msingi na sekondari kwenye taifa hili. Kwa ni special program ambayo iliandaliwa kwa umaalumu wake. Sasa badala yake unawafukuza watoto wa kike 4000 usiku mmoja hapa Dodoma, hata hoteli hazitoshi kulala. Hawana fedha, wengine wanabakwa. Waende wapi? Hawana chakula, hawana cha kunywa, hawana sehemu ya kulala, hawana sehemu ya kuogea, hawana shilingi ya kuishi, hawana chochote. Mnataka waende wapi? Sasa sehemu pekee ambako wanafunzi wao wangeweza kulilia nchi yao ni kupitia wabunge. Na kwenye bunge tumuomba, na uzuri nashukuru ameanza mbunge wa CCM Kamia. Kakosea kanuni. Nimekuja na kanuni mbili, swala dharura na kuahirisha mjadala tujadili mustakabali wa wanafunzi 7802 wa chuo cha UDOM. Alafu naibu spika anasema sio swala dharura. Watoto wa kike wanabakwa mjini, unasema sio swala dharura, na wewe ni mwana spika mwanamke. Haiwezekani. Watu hawali, watu hawanywi, wako mtaani, alafu unasema unawapelekea polisi. Sasa hivi polisi wamejaa stendi, alafu unakuja unasema alafu unamtoa mbunge ndani kwa kutetea maslahi ya Watanzania.
Wanafunzi 7,000 ambao walikuwa wanasoma kozi ya ualimu wa sayansi, ni kozi ambayo baada ya sisi kuona kwamba tuna upungufu wa walimu wa sayansi kwa muda mrefu, kozi ile ikaanzishwa maalumu ili tuweze kuwapata wale walimu wakatufundishia watoto wetu. Lakini cha kushangaza, zaidi ya miezi miwili iliyopita, serikali imeshindwa kabisa kuhakikisha kwamba wale watoto wanafundishwa na wale walimu ambao inasemekana wamegoma. Sasa kama walimu wamegoma, kinachosikitisha zaidi, watoto hawa kuanzia jana wamefanywa kama wakimbizi ndani ya nchi yao, na hata wakimbizi nadhani pia huondolewa kwa utaratibu. Watoto hawa hawana makosa. Watoto hawa wengine wanatoka Ngara, wengine Lindi, wengine Arusha, wengine Musoma. Ndani ya masaa 24 wanaambiwa wao wameondoka chuoni, wanapelekewa polisi, wanapelekewa mbwa, wanaambiwa waondoke. Mimi nimekutana nao, wengine nimewapa lifti, wana masanduku, wana mabegi, wanalia, hawana namna ya kufanya, hawakujipanga wala hawakuwasiliana wazazi wao kwamba sisi tunaenda kuondolewa chuoni. Sasa mimi kama mbunge wa CCM, mwongozo ulioombwa hapa ndani na mbunge wa upinzani Mheshimiwa Joshua Nassari kwamba tuahirishe shughuli zote zilizoorodheshwa katika siku ya leo ili tujadili jambo muhimu linalohusu nchi yetu. Jambo hili sisi ni muhimu sana. Maamuzi yaliyotolewa na Mheshimiwa Spika mimi sikubaliani nayo. Ni maamuzi ambayo yanazidi kuwavuruga watoto, yanazidi kuwaharibu, na wengine hatujui usalama wao leo wamelala vipi. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa CCM ninachohitaji, lazima shughuli zingine zisimame ili tujadili swala hili.